Kwa utukufu wako Bwana, nakabidhi kila nafsi iliyoko mahali hapa chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu. Natiisha kila mamlaka ambayo Bwana inatenda kazi ndani ya kanisa chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu, ukafanyike kuwa kiongozi wa ibada hii ya leo. Katika jina lako Kristo Yesu tumeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Haleluya. Tukae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku njema tena Bwana ametupa Jumapili nzuri. Nami nawasalimu katika jina la Yesu. Ninaamini kwamba tuko salama na Bwana ametutunza, na ndio maana tuko hemani mwake. Na neema ya Mungu bado inatosha kwetu kwa sababu ametupa pumzi yake tuendelee kuishi. Amen. Basi tunakwenda kuingia katika kipindi chetu cha Sunday School. Nitafundisha kwa ufupi na neema ya Mungu itatosha. Tunakwenda kuangalia kuhusiana na ama kichwa cha somo ambacho nitakachokwenda nacho kinasema wakati wa kujiliwa kwako. Wakati wa kujiliwa kwako, ama nitasema kipindi cha kujiliwa kwako. Wakati wa kujiliwa kwako, ama pia nitasema wakati wa kujiliwa kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna nyakati na majira katika mzunguko wa dunia ambao unaoendelea tangu kuumbwa na unaenda katika kila hatua ambayo ilikusudiwa. Majira na nyakati kwa kusudi fulani zimeenda, na hata sasa tuko katika majira haya ambaye ni tunazungumza kwamba tuko katika nyakati za mwisho. Haya ni majira, haya ni wakati, huu ni wakati. Hiki ni kipindi ambacho kinazungumzwa ama kinasemwa ama tunakisema kwamba ni wakati wa mwisho. Na kwa nini tunasema ni wakati wa mwisho? Tunasema ni wakati wa mwisho kwa sababu zile dalili ambazo Bwana alizisema zitakuwepo katika kipindi hicho zinaonekana na zimeshaonekana na zingine zilishapita. Kuna vipindi kuna dalili ambazo ziko katika roho na kuna dalili ambazo ziko katika ubinadamu, yani kimaisha, kibinadamu. Kwa maana hiyo ni kwamba dalili zote katika roho na kibinadamu zimeshaonekana na zimeshapita. Maanake katika nyakati za kihistoria pia kuhusiana na zile dalili ambazo Bwana alisema, kuna siku Mungu atatupa neema, tutaingia katika somo hilo ambalo ndio wakati wa mwisho. Nafikiri tutakwenda na hilo somo tuweze kufunua zile dalili na nyakati zote tokea miaka na miaka ambayo hatujazaliwa ilikuwa bado inaitwa ni nyakati za mwisho. Lakini tutakuja kuziangalia, neema Mungu itatosha. Tutakuja kuziangalia katika vipindi vyake, nini kilikuwa kinatokea, nini kilifanyika kihistoria, na ikawa inathibitisha ama kushuhudia kwamba huo nao ulikuwa pia ni wakati wa mwisho. Kwa hiyo wakati huo ambao tunazungumzia wa mwisho haimaanishi kwamba sasa ninakoishi mimi ndio wakati wa mwisho. Hapana. Kuna mambo yalishafanyika kule nyuma ambapo hata mimi nilikuwa sijazaliwa na wewe ulikuwa hujazaliwa na wengine walishakufa pia, walikuwa ni wazee na walikuwa wamezaliwa, walikuwa hawajazaliwa, lakini mambo yalitendeka na yote yalikuwa kwenye Biblia. Mengine yalitabiriwa katika Agano la Kale, ambapo Mungu akitupa neema tutasoma somo hilo, na nafikiri Mungu akitusaidia, Mungu akituvusha mwaka huu tukianza Januari, nafikiri tuanze na somo hilo ili tuweze kuingia mwaka na kuyajua majira. Amina. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni wakati mzuri sana wa kuweza kujifunza haya. Kwa hiyo mambo hayo yalifanyika wakati huo, kipindi hicho, mengi yalitabiriwa katika Agano la Kale, ambapo pia wakati mwingine tumekuwa tukisoma na tunakuwa hatuelewi maana yake nini, lakini ni nyakati ambazo tayari zilishapita na zilikuwa zinazungumzia wakati wa mwisho. Na nyingine Yesu amezisema pia katika Agano Jipya, nazo zilishapita kihistoria, zilishafanyika. Na pia tukija kiroho pia, maanake tukizungumza nyakati za mwisho zinabeba kofia mbili ama pande mbili, kihistoria na kiroho. Kwa hiyo pia kiroho yako ambaye yalishapita na yako ambaye bado yanaendelea kupita na yako mengine bado hayajatokea na yatatokea, lakini yalishasemwa, na ni kwamba hatuwezi kuyazuia, hatuwezi hata tukafanya nini, hata tukisema hatutaki, hatuwezi, labda kutokutaka kwako huo umeondoka duniani. Lakini tunataka hatutaki, tufunge, tuombe, tufanyeje, lazima yatokee, kwa sababu ni maandiko, lazima yatimie.
Kwa maana hiyo nao pia tutaangalia kwa kipindi hicho. Lakini nataka tuangalie nini sasa? Tuangalie wakati wa kujiliwa kwetu katika majira hayo sasa. Maana sisi tunaishi katika nyakati ambazo ni za mwisho. Na kama tunaishi katika nyakati ambazo ni za mwisho, lazima tuelewe kabisa kwamba huu ni wakati wetu. Tumejiliwa ama ni wakati wa kujiliwa kwetu. Lakini kama ni wakati wa kujiliwa kwangu, mimi nimekaaje katika wakati huo? Je, natambua kwamba huu ni wakati wa kujiliwa kwangu? Kwa sababu naweza nikaishi katika maisha ya leo na nikajaribu kuyafananisha ama nikijaribu kuangalia nyakati fulani za nyuma katika maisha yangu, maybe miaka 10 iliyopita, 5, 6, hata miwili, hata mwaka mmoja nyuma, ama miezi kadhaa nyuma. Lakini nataka nikupe taarifa ya kwamba kile kilichotendeka jana hakitakuja kutendeka tena, maana wakati wake umepita. Kinachotendeka leo hakitakuja kutendeka kesho, maana wakati wake unaisha leo. Na kile kinachokuja kutendeka kesho ni wakati wake. Taarifa ni kwamba, je, ninatambua ya kwamba kila wakati kuna kusudi ambalo mimi natakiwa kulifahamu, na katika kulifahamu kwangu ndiposa sasa niweze kuishi sawasawa na yale yanayoendelea, sio kwenda kuingia ndani na kuingia katika michafuko ama kuingia katika uharibifu katika kuyaishi hayo. Hapana, kwamba katika kutambua kwangu mimi natambua nini kuhusu wakati wa kujiliwa kwangu ama kipindi cha kujiliwa kwangu. Kwa nini nasema kipindi cha kujiliwa kwangu? Kwa sababu kuna watu kweli walikuwa wanaishi jana na wengine hata leo wameiona, wameamka, lakini sasa hivi hawapo. Wakati wao wa kujiliwa ulishafungwa. Lakini mimi ambaye ninayeishi, ambaye sasa hivi Mungu amenipa kuiona jua na niko naishi, ndio wakati wangu wa kujiliwa sasa. Maanake ni kitu gani? Alinijilia jana, alinijilia mwaka jana, alinijilia mwaka juzi, alinijilia mwezi uliopita. Na hata juma ngapi tulikuwa hapa kanisani? Tumeibada, Ijumaa tumekuwa hapa kanisani tumeabudu. Jumanne tumekuwa kanisani tumeabudu. Kila siku tuko hapa kanisani tunaabudu. Kila siku hizo tulikuwa tunajiliwa. Na kila mtu alikuwa anajiliwa kivyake. Lakini issue ni kwamba nilikuwa natambua kwamba nilikuwa najiliwa, ama niliichukua tu kwamba ni siku kama siku nyingine ya kawaida. Kwa hiyo nikaenda kama ninavyoenda katika siku zingine. Ndio maana nimesema kwamba taarifa ni kwamba kila kilichotendeka wiki iliyopita hakitaonekana tena. Na jinsi Mungu alivyokuwa amekujilia wiki iliyopita, hatakujilia hivyo wiki hii. Kwa sababu yale yalikuwa ni majira yake, ule ulikuwa ni wakati wake, na huo wakati umeenda na umepita. Swali ni kwangu linabaki, je, nilitambua kwamba nilikuwa najiliwa? Niliyatambua majira ya kujiliwa kwangu ili nijue namna gani ya kujiweka, namna gani ya kuishi, namna gani ya kujipanga, niendeje na majira hayo, niendeje na wakati huo? Ama nilienda katika mazoea kwa sababu nilijua juzi nilifanya vile, juzi ile niliona kile, na mwezi uliopita tuliabudu vile, na mwezi hivyo inafanyika hivi, na hivyo ifanyike hivi. Kila wakati Bwana anabeba kusudi kwa ajili ya kutujilia nayo, na anavyotujilia, alivyotujilia leo hatatujilia tena. Ya leo itakuwa imepita, itabaki kuwa historia na kumbukizi, kwa maana itafika wakati ndio ataikumbukia siku hii ya leo, akikukumbusha nayo Roho Mtakatifu. Unakumbuka siku fulani, kwa sababu hukutambua katika kujiliwa kwako hili lilipita, na kwa sababu lilipita ndio limeenda sasa na halitarudi tena. Huwezi kufunga na kuomba ukayarudisha majira nyuma. Huwezi kufunga na kuomba ukarudisha kipindi nyuma. Kama jinsi ambavyo siwezi kufunga na kuomba nikarudisha, naweza kama jinsi alivyofanya Elia akasimamisha mvua, kama alivyofanya Joshua akasimamisha juu, lakini lilikuwa ni kwa kusudi la Mungu. Sio kwamba mimi nitafunga na kuomba kurudisha majira nyuma kwa sababu mimi nilipitwa na wakati. Hapana. Hiyo ndo maana yangu ya kusema hivi. Hiyo hapana. Kwamba hii inataka kunifundisha nini? Katika utangulizi huu ninaoweka, inanifundisha niwe makini na kila dakika ninayoiona mbele ya uso wangu. Niwe makini katika kutambua katika kila dakika ambayo ninayoiona mbele ya macho yangu. Na hii pia inifundishe niwe makini katika kila dakika. Jamani, hebu njoo nisaidie ubao leo, naona nitaandika. Kuwa makini.
Cha muhimu sana, sitaki kukimbia, hata kama kitabaki kiporo na kibaki kitu, kuna siku tutajifunza. Lakini kila kitu natakiwa, namba moja, niwe makini na kila dakika. Tena dakika nimesema ni mbili, kila nukta ile inayogonga ti, na kila nukta niionayo iliyo mbele yangu. Hiyo ni namba moja, nisiifanyie mzaha. Kwa nini? Ile pumzi ambayo ninayoifanya ikatoka ni nukta hiyo imeenda, na hiyo nukta inayoenda inapeleka taarifa zangu mbele za Mungu, na ina mahesabu ambayo inaandika kule, na mahesabu hayo lazima yatakuja kujumlishwa, yenye kuongezwa yataongezwa, yenye kupunguzwa yatapunguzwa, yenye kujumlishwa yatajumlishwa, na majawabu litapatikana. Kwa maana hiyo sasa, kila nukta ambayo ninayoiona mbele yangu lazima niithaminishe katika maisha yangu, niiwekee thamani katika maisha yangu. Na hii sasa, nikiweza kusimama katika hili, hakuna dakika nitakayoitumia vibaya katika maisha yangu. Hakuna dakika nitakayoitumia vibaya ama kwa jinsi isivyofaa katika maisha yangu. Hakuna dakika nitakayoitumia ama nukta nitakayoitumia vibaya. Hakuna nukta nitakayoitumia vibaya. Eti mtu anakuambia niko hapa napoteza poteza muda tu. Utakwenda kukuta kule juu. Utakapoenda kujumlishwa majibu yake yatakuwa sufuri. Si ulikuwa unapoteza muda? Si mshasikia watu wanasema hivi? Amini niko hapa napoteza poteza muda tu, nangojea sijui kitu gani. Yaani hakuna kitu cha kusema nangojea eti saa ifike, sijui nangojea mtu sijui aje, nangojea. Kwa hiyo niko hapa napoteza poteza muda tu, nasubiri muda ufike. Hakuna muda wa namna hiyo kwa Mungu. Ni kwamba kila nukta nitakayoitumia vibaya itakwenda kutoa ama kuweka hesabu zangu ziweze kutoa majibu ambayo yatakwenda kueleza hatima yangu inaelekea wapi mwisho. Na hapa ndio pale mahali ambapo sasa sisi kama tumeokoka tuweke umakini wetu hapo, kwa maana kwamba natakiwa niwe nini? Makini. Niwe makini na maisha yangu. Niwe makini na maisha yangu, maana maisha yangu yanatembea kwenye kila nukta iliyoko inayokuja mbele yangu. Maisha yangu nayo yanakanyaga hapo, yanakanyaga hapo, yanakanyaga hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Umakini huu unaosema natakiwa kuwa nao ni umakini ambao utatakiwa kunipa mimi sasa kupata ufahamu wa nini ambacho ninachokisimamia katika maisha yangu. Nasimamia nini? Nasimamia nini katika maisha yangu? Nikijua ninachosimamia katika maisha yangu itanielekeza mimi kwenye, yani nazungumza kwa misingi ya kimungu sasa, kwamba nitakapokuwa nimejua kwamba mimi nasimamia nini katika maisha yangu, kwamba mimi nasimama kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kusudi la Mungu, kwa maana maisha yangu hata kula kwangu bado kumesimamia kusudi, bado kumesimamia kusudi. Kutembea kwangu bado kumesimamia kusudi, maana kule ninakokwenda naenda wapi?
Bado nimesimamia kusudi. Kwa hiyo natakiwa kusimama, yani maisha yangu yawe yamesimamia mahali. Kwa hapo ndipo utakapokuta kwamba kama nilivyosema, mwingine anakuwa mimi kwamba napoteza poteza muda tu, sijui nini na nini na nini. Kuna mahali maisha yake yamesimamia. Na yule ambaye anahesabu maisha yake yanatembea katika mahesabu ya umakini, ana mahali anaposimamia. Kwa hiyo hapa ni watu wawili walio na misimamo tofauti. Na hapo ndipo mahali Biblia inaposema ya kwamba watu wawili hawawezi kwenda pamoja wasipopatana. Sio kupatana kwa sababu hata tuliteta jana, ulinisema vibaya, wachana na hayo mambo. Ni katika misingi ya kuishi kwangu. Kwamba katika ile misingi ya kuishi kwetu ndiko sasa kunakuja kuleta nani na nani ambaye naweza kuambatana naye na nani. Wakati Paulo akisema katika Timotheo, wakati Paulo akisema katika Timotheo wa pili, kama sikosei, akisema katika Timotheo wa pili, ngoja tusome hapo nimalize hapo kwenye utangulizi nianze kufundisha. Wakati akisema katika Timotheo wa pili sura ile ya 4, alisema mstari wa 9 hivi, jitahidi kuja kwangu. Hapo alishaeleza kwamba mimi nimepiga vita vizuri vilivyo, nimepiga vita vilivyo vizuri. Hivyo vita ambavyo amesema amepiga vilivyo vizuri ni katika misingi hiyo ambayo tunaosema. Kwa sababu mwanzoni pia alikuwa anavipiga vita lakini vilikuwa sio vizuri. Akashasema kwamba imani ameilinda, alishasema na mengine yote kwamba nimewekewa taji ya haki. Sasa unajua kwa nini Paulo alijua kwamba amewekewa taji ya haki? Mtu leo anaweza akakwambia kwamba hakuna anayejua. Mtu asije akakudanganya. Mungu pekee yake ndio anajua. Sawa, Paulo alijuaje? Si Paulo ndo aliandika hapa? Yeye alijuaje sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake ni nini? Utajua. Tatizo ni kwamba kutokutaka kwako kujua ndio kuna kufanya usijue. Na kujua kwako kwingi ndio kuna kufanya usijue. Tatizo ndio liko hapo. Kutokutaka kwangu kujua ndio kunanifanya nisijue, na kujua kwangu kwingi ndio kunanifanya nisijue. Sasa Paulo mwanzoni alikuwa anajua sana, ndio maana alisimama kinyume na Mungu. Na yeye hakujua kwamba amesimama kinyume na Mungu na hakutaka kujua. Kwa hiyo ile hali aliyokuwa nayo mwanzo haikumpa yeye kujua chochote kuhusu Mungu. Mlango ulifungwa kwake. Ndio unaweza ukaiona hiyo sura. Lakini baadaye Kristo Yesu alipokuja kukutana naye akambadilisha, akamgeuza, ndiposa akaanza kujua sasa. Na kwa sababu alianza kuwa makini na alianza kuhesabu sasa. Wakati ule alikuwa anajua anatumia mahesabu yake vizuri, kila nukta, kila dakika anayofanya. Ndio maana unajua, ndio maana alikuwa na bidii katika kila alichokuwa anafanya. Bidii aliyokuwa nayo mwanzo ya kuwaua watakatifu ni kwa sababu alikuwa anajua anatimiza kusudi la Mungu na alikuwa anafanya kwa bidii. Na baadaye alikuja kugundua kwamba kumbe ni upuuzi mtupu alikuwa anafanya. Kwa hiyo sasa ndio akageuka ili kulipiza yale ambayo alikuwa anayaharibu wakati huo. Kwa hiyo akaanza kuhesabu kila nukta ambayo aliyokuwa nayo asiitumie vibaya kama pale mwanzo. Na ndio maana unakuja kumkuta Paulo katika maisha yake hakuyatumia maisha yake vibaya, na hakutumia nafasi yake vibaya, na hakutumia muda wake vibaya, na chochote alichopewa, hata utumishi wake hakuutumia vibaya. Kwa hiyo kila kitu kwake alikiweka katika mahesabu, sababu alijua kama hivyo ninavyosema, mwishowe kuna ya kujumlisha, kuna ya kuongeza, kuna ya kujumlisha ndio nini jamaa? Ile yenye tone tone divide ndio kujumlisha, lakini mimi saa nyingine inanishinda. Kuzidisha ndio plus, kujumlisha ndi ile ya x dot dot. Ha? Mimi sijasoma, mnisaidie. Ndio kujumlisha. Ha? Ndio nini? Nini? Ndoana. Kugawanya. Na hii kutoa. Haya mahesabu yako mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kujumlisha, kugawanya, kufanya nini? Kuzidisha, plus, divide, times na minus. Hizo ni mahesabu ambayo yako mbinguni. Na huyu Paulo alipogundua ya kwamba mbio zangu zote, lakini nilikuwa nakutana na majibu ya minus, kulikuwa hakuna kitu mbele za Mungu. Ndiposa akaanza sasa kuwa makini kwa kila nukta aliyokuwa anaiona mbele yake, ili isije ikamletea tena minus, bali iweze kumletea haya, haya na haya, wala hata sio hii, hii na hii, ni hii, hii hapana, hii hapana. Asifiwe sana. Maanake hapa mnayoyafanya yote akienda kugawanywa hapo natoka sufuri. Maksi zangu zinapungua, si ndio mliosoma? Kwa hiyo sasa akaanza kuwa makini ili mahesabu yake yagonge kwenye maongezeko, kwenye maongezeko. Kwa hiyo hakuna nukta yake aliyoweza kuitumia vibaya, na kwa maana hiyo akaanza kuwa makini kwa ajili ya Mungu, kwa sababu sasa amemjua Mungu wa kweli. Kwa hiyo kuwa makini na maisha yake, jinsi gani anavyokwenda, manake alianza kutengeneza mazingira ya ukaguzi wa mahesabu ya maisha yake, kwamba maisha yangu past, dakika fulani zimepita ilikuwaje, mwezi uliopita ilikuwaje, nini imekuwa. Kwa hiyo kila wakati, kila dakika alihakikisha kwamba hakuna hesabu ambayo itamletea minus ama itakuja kugawanywa aweze kushuka, lakini iwe ni katika kuongezeka. Kwa hiyo alitumia nafasi yake vizuri ya kiutumishi, alitumia nafasi aliyopewa vizuri, alitumia maisha yake vizuri, na kila kitu alichokuwa anakifanya alikuwa makini nacho. Akaweza kusimamia maisha yake, yani yale mambo ambayo yaliyoko mbele yake. Maana wakati huo alishachukuliwa katika maono, alishakabidhiwa huduma na kadhalika. Kwa hiyo hayo yote ambaye alijua kwamba sasa ndio yako ndio anaishi, aliweza kuyasimamia katika maisha yake vizuri. Kwa nini alifanya hivi? Baada ya kutambua wakati wa kujiliwa kwake. Alipotambua wakati wa kujiliwa kwake, hakufanya tena mzaha na vipindi hivyo ama kipindi hicho. Aliweza kuwa makini katika hilo. Kwa hiyo kama sisi kama kanisa, hichi kitu ambacho tutakwenda kujifunza, na niseme tu kwamba leo nitaweka msingi, ni kitu ambacho ni cha muhimu na ni cha makini sana katika maisha yetu sisi ambao tuliookoka, kwa sababu hata taifa la Israeli walishindwa katika hili, walishindwa. Ukisoma katika kitabu cha Tito, nina nusu saa nitaitumia vizuri. Ukisoma katika kitabu cha Tito, nimeweka msingi katika kitabu cha Tito, sorry, cha Yuda. Ni cha Tito, ni cha Yuda. Cha Yuda, sorry. Yuda kile kabla ya Ufunuo. Katika kitabu cha Yuda sura ina sura moja tu, hiyo sura ya kwanza, na kuna mistari kadhaa nitasoma, lakini nitaenda kwa hatua. Nitasoma mstari wa 3 sasa hivi, alafu na wa 4. Anasema mstari wa 3, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Ni Paulo huyo sasa anafundisha, anawaambia watu, jamani, nimekuwa nikiwaandikia waraka zangu, nikisema na nyinyi, nikituma jumbe zangu, lakini ni kitu kimoja tu nilikuwa nataka kuweka kwenu ambacho ni namna gani ya kuweza mtakavyoweza kusimama katika imani ambayo mlioipokea, na katika kusimama kwenye imani hiyo, hii mshaandika, nifute. Katika kusimama kwenye imani hiyo ambayo mliopewa, ambayo tumepewa mara moja tu, tunafika kwenye hatua Ya kuingia kwenye kuishindania hiyo imani. Sasa kitu nataka kuzungumza hapa katika mstari huu ni kuishindania hiyo imani ambayo Paulo amewaandikia hawa watu, akasema nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema nao, akawaandikia, akasema nao. Amesema kwamba amewaandikia ili awaonye kwamba muishindanie imani mliokabidhiwa, waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Tuna imani moja tu ambao sisi watakatifu ama wana wa Mungu tumekabidhiwa. Na imani hiyo ndio hiyo ambayo inayosimamisha msingi wa Kristo Yesu. Sasa Paulo ndio ameshafahamu kwamba aha, mimi nilikuwa nafikiri na natetea kazi ya Mungu, kumbe nilikuwa ndio mimi nimepotea kabisa, natetea kazi za watu, doctrine za watu. Watu wametengeneza mambo yao, kwa hiyo mimi ndio naenda kuwatetea. Nilikuwa ni mwajiriwa wa watu, lakini nilikuwa sijui. Nilikuwa ni mtumwa wa watu, lakini nilikuwa sijui. Nilikuwa natumia nafasi yangu vibaya, lakini nilikuwa sijui. Muda wangu nilitumia vibaya, nguvu yangu kwanza nilitumia vibaya, alafu nilikuwa nje ya imani ambayo ilikuwa imekusudiwa. Lakini alikuwa na bidii. Kwa sasa anawaambia kuhusu kuishindania imani. Anaposema kuishindania imani, anazungumzia habari ya Kristo Yesu, imani iliyojengwa katika msingi wa wokovu, niseme wa wokovu, niseme tu hivyo, maana nisieleze sasa tena mambo mengi, ili nisimamie tu hapa. Kuishindania imani ambayo imejengwa ama tumejengwa kwayo katika wokovu, sisi ambao ni kanisa. Na wao wakati huo anasema kwamba imani ambayo ilikabidhiwa watakatifu, mara moja tu na sio mara mbili, kwa maana kwamba hakuna mbadala ama hakuna nyingine, hakuna baada ya hii ndio hii, yani baada ya imani hii ndio imani hii. Yani imani aliyokuwa anaizungumzia ni moja tu ambayo ilianzishwa na Kristo Yesu na ndio itakayodumu milele na ndio ni ukomo wa kila kitu. Sasa anapowaambia waweze kuishindania imani hiyo, ina maana kwamba yeye kama Paulo amekuja kugundua ya kwamba mwanzoni alikuwa haishindanii imani, bali alikuwa anashindana na imani. Alikuwa amesimama kinyume kushindana na imani ambayo ndio ya Kristo Yesu. Sasa yamkini katika yale aliyokuwa anayasimamia sasa ndiyo anayoyafundisha watu wasiyasimamie. Sijui kama mtanielewa. Anawafundisha watu kwamba msisimame katika hilo, bali msimame kuishindania imani. Kwamba kama kuna kitu ambacho mnatakiwa kusimama nacho sasa, mtu uliyeokoka, ishindanie imani ile ambayo inakufikisha wewe mbinguni. Wachana na mambo mengine yote. Na sasa hivi mnaweza msinielewe, na wachana msinielewe sasa hivi. Lakini kuna siku mtakuja kunielewa. Kwa sababu pasipo kuishindania imani, hata hicho ninachokishindania hakiwezi kusimama. Na nisiposhindania imani, kule ninakofikiri kwamba ndio naelekea, siwezi kufika. Sio kama kuna mtu ananielewa. Kwa sababu kitakachoniwezesha mimi kufika ni imani hiyo ambayo natakiwa niishindanie, kwa manake nisimame hapo. Kwamba nasimama juu ya imani, yani imani ya Kristo Yesu iwe ni ngoja niseme huu msingi huu taujenga huu kama msingi, niweze kutoa maelezo vizuri. Mimi ndio huyu hapa nasimama. Kuishindania imani ni kuisimamia imani kwa gharama zote zinazoweza kunigharimu mimi ama zinazoweza kukugharimu wewe. Kama ni gharama ya kugharimu maisha yako, na igharimu. Ndio maana nikasema sijui kama kuna mtu anaelewa nasema nini. Sizungumzii na sifundishi wokovu ule wa legelege. Huo ndio ule unaosema kwamba mwisho unajikuta kwamba unashindana na imani na sio kwamba unaishindania imani.
Kuishindania imani ni kwamba kile ambacho ndicho kinachotakiwa kuwa hivyo, basi kwa gharama yoyote tukisimamie. Na ndio maana tunamwona Paulo alipogeuka na kuanza kuishindania imani, alikubali na yale mateso. Sisemi unaenda kuteseka kama Paulo, ninamtolea Paulo kama mfano. Ndio maana Paulo aliingia katika yale mateso yote na alikubaliana nayo. Na hata alipopelekwa ama wale waliokuwa ndio wanamtumikisha kama mtumishi wao, walipomchukua wakampeleka mbele yake, wakamsimamisha mbele yake, alisimama, bado aliendelea kusimamia nini? Kushindania imani aliyoipokea. Na kuishindania imani na maana kwamba hata wale waliokuwa ndio wamemtumikisha yeye, aliwahubiria na wao pia waweze kugeukia ile imani. Wachana na huo wokovu tulio nao sasa hivi ambao tunageuka geuka kama kinyonga. Kwamba nikiwa na watu wa rangi hii nitakuwa rangi yao. Nikiwa hapa kwenye carpet nakuwa rangi nyekundu. Nikisimama tu, nikisogea hapa tu peusi nishabadilika, sio nyekundu tena, nishakuwa nyeusi. Nikisogea hapa kidogo tu nishageuka, nishakuwa rangi hii. Nikisogea pale kidogo nishageuka, nishakuwa rangi ile. Wachana na wokovu huo, sisemi wokovu huo. Huo ni ule wokovu unaosema unaweza usikupeleke unakotakiwa kuelekea, na inaweza isikufikishe mahali unakotakiwa kufika. Ninazungumzia wokovu ambao ama imani ambayo katika kusimama kwangu hapa sisimami tu kwa sababu huu ni msingi uliopo, bali nimejizatiti katika kusimama hapa. Na kujizatiti kwangu ni kwamba nimeruhusu bolt na nuts ziweze kufunga miguu yangu katika msingi huu wa imani. Bolt na nuts, nikisema bolt na nuts si mnaelewa? Ile ambayo unafunga hivi sio msumari. Ile ambayo inafunga na nini na thread, alafu huku chini nafunga kabisa. Kwamba hata mimi niliye huku juu yani nimeruhusu nifungiwe hapo. Hata mimi niliyesimama hapa nikijaribu kuondoa mguu wangu hapo nisiweze kuondoa. Kwamba nimepeana kibali kwa 100% kwamba jamani, mimi ndio huyo hapa nimesimama. Bwana, naomba usiniondoe hapa. Nafungiwa boti huku chini. Kwa hiyo nikijaribu kufanya hivi kwamba imetokea kitu kinakuja kuniteteresha, nitafanya hivi nitakuta la naondoka na msingi mzima, narudi pale pale. Nataka kutoka narudi pale pale. Sio dakika mbili dakika tatu huyo nishaondoka, nishakimbia, nishaenda huko, nishasimama nje ya msingi. Alafu natembea tembea, natembea, alafu nasema ah, ngoja nirudi tena hapa. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuishindania imani, nilikuwa naelezea kuishindania imani maana yake ni nini. Kuishindania imani ni pale mahali ambapo hautamwangalia mtu. Ndio maana Paulo hakuangalia wale waliokuwa wanamtumikisha, ya kwamba yamkini hawa ama yamkini hawa. Alisimama akajua sasa mimi ni mimi tu, na akasimama mwenyewe. Na ndio maana pale kwenye Timotheo, tulikuwa tumeenda kwenye Timotheo kusoma, sasa ndio niseme kile ambacho nilikuwa nataka kusema pale kwenye Timotheo. Ndio maana pale kwenye Timotheo wa pili ambaye tulikuwa wa pili sura ile ya 4, mahali ambapo alianza kwa kusema kwamba mimi vita nimevipiga vilivyo vizuri. Alijua kwamba alivipiga vita vilivyo vizuri kwa sababu mwendo wake alikuwa anauona na Bwana alikuwa anamuonyesha na Roho Mtakatifu alikuwa anamshuhudia katika mwendo wake huu, akilinganishwa sasa na mwendo wake wa kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndo hapa kaa anasema mstari wa 9, jitahidi kuja kwangu upesi, maana Dema aliniacha akaupenda ulimwengu huu wa sasa, akasafiri kwenda Tesalonike, Kreske amekwenda Galatia, Tito amekwenda Dalmatia. Luka peke yake yupo hapa pamoja nami. Umtwae Marko umlete pamoja nawe, maana anifaa kwa utumishi. Lakini Tikiko nalimpeleka Efeso, huko Troa ujapo ulilete na vile vitabu, hasa vile vya ngozi. Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu, Bwana atamlipa sawa sawa na matendo yake. Nawe ujihadhari na huyo, kwa sababu aliyapinga sana maneno yetu. Katika jawabu langu la kwanza hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliniacha. Naomba wasihesabiwe hata hatia kwa jambo hili. Kwa hiyo Paulo hapa alikuwa anaelezea yale mambo ambayo yalimkuta wakati ambapo sasa amesimama katika kuishindania imani. Ilianza kuwa ngumu kwa watu waliokuwa nao. Ikaonekana kwamba haiwezekani. Watu walimfuata wakijua kwamba tutaendelea, tutaendelea. Walipofika mahali wakaona msimamo wake Paulo, wakaona sisi hatuwezani na haya mambo, acha sisi tuende zetu. Wakaupenda Ulimwengu, wakaipenda dunia, wakaona sasa tuendelee, na wakaendelea na maisha. Kwa hiyo hapa Paulo anajaribu kuomba aletewe tena aje na fulani na fulani na fulani, kwa sababu watamfaa yeye katika utumishi wake ambao anaotembea nao. Sasa mstari huu wa tatu ambaye tuliosoma katika kitabu cha Yuda ni mstari ambao unazungumzia kuishindania imani, kwa maana ya kwamba natakiwa katika wokovu niweke goals, malengo, yes. Niweke malengo. Usitembee na wokovu bila kuwa na malengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitembee na wokovu bila kuwa na malengo. Usipokuwa na malengo katika wokovu utaishia njiani. Kila kitu utakachokiona kitakuwa kinakufaa. Kumbuka kuna siku tulijifunza hapa, kila kitu ni halali lakini sio kila kitu kinafaa. Kila kitu ni halali lakini sio kila kitu kinajenga. Kwa hiyo unaweza kuona vitu vyote ambavyo unavyokutana navyo viko sawa na ni vizuri na viko sawa na havina ubaya, lakini kwako wewe havikufai kwa sababu fulani fulani. Na kama havikufai wewe na wewe hauna malengo katika wokovu wako, haujui unaenda wapi. Kwa hiyo hiyo inakuingiza mahali ambapo inakuwa ngumu kwako kuishindania imani. Inakuwa ngumu kuishindania imani kwa sababu upepo wowote ukija, wachana na ile dhoruba ya mawimbi, upepo wa mbisho, upepo wowote ukija, hata mwembamba namna gani utakusomba. Utakusomba. Na utakusomba kwa sababu hauna mahali ulikosimamia na wewe mwenyewe hujui unaenda wapi. Sasa wokovu tulio nao lazima ubebe malengo, uwe na dira wapi unaelekea. Na ili uweze kuipata dira yako kwamba ni wapi unaelekea, unatakiwa urudi katika ile siku ya kwanza ulipookoka, ulimpa Yesu maisha yako ukiwa unaelekea wapi. Alafu sasa uje uangalie mchanganyo ambao umekutana nayo hapa katikati, inakupeleka wapi. Ndipo pale utaweza kugundua ya kwamba mimi aidha nilikuwa na malengo nimeacha, ama sikuwa na malengo. Na kama sikuwa na malengo, uyaweke sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kuwa na safari ya kwenda mbinguni. Hatukuokoka ili tuje kanisani. Hapana. Ulikuwa unaenda kanisani hata hivyo. Kwa hiyo umekuwa tu ni kwamba ulibadilisha tu jengo. Umebadilisha kutoka kule ulikokuwa unaenda, umeenda kwenye jengo lingine. Kwa sababu wokovu uko ndani ya mtu, hauko kwenye jengo. Haya makanisa haya tunayoyaona hayawezi kubeba utukufu wa Mungu kama ndani ya kanisa hakuna watu walio na utukufu wa Mungu. Hapa tukifunga kanisa hili hakuna utukufu utaonekana hapa. Hii haitakuwa madhabahu tena. Wanaweza kaja wakaweka kaunta wakaanza kunywa pombe hapa. Na hata ukiingia hautasikia ule uwepo wa Mungu. Kwa nini? Tumebadilisha matumizi. Kwamba kwa sababu wale waliokuwa wanahusika kulifanya jengo hilo liweze kufaa kwa ajili ya matumizi hayo hawapo tena. Kwa maana hiyo ule utukufu wao ndio ulikuwa unajaza lile jengo. Na mtu akiingia anasema, jamani hapa pana utukufu. Sio hapa pana utukufu, ni wale watu walioko hapa ndio wameleta utukufu. Na ndio maana nasema kwamba unapokuwa katika wokovu, leo hiyo ni homework, ifanye mwenyewe na uiandike. Narudi kutafuta siku niliyookoka. Hiyo nitaiita my spiritual birthday. Hata kama hujui Kizungu, wewe andika tu, nitakueleza. Hiyo ndio unaona inakuja kwa neno zuri kulitamka, alafu nitakutolea ufafanuzi. My spiritual birthday, siku yangu ya kuzaliwa kiroho. Siku yangu ya kuzaliwa kiroho. Si mnafanyaga party kwenye birthday zenu? Ehe, na keki mnanunua mnakula. Mnakumbuka kitu gani hapo? So unakumbuka ulivyokaa kwenye tumbo la mama yako? Unakumbuka nini? Unakumbuka ile siku ambayo uliingia kwenye dunia hii. Na sasa urudi pale katika ile siku uliyookoka, your spiritual birthday, ujaribu kukumbuka Ulipoingia, uliingia wapi? Kwamba uliingia katika ulimwengu mpya, na huo ulimwengu mpya ni kitu gani ambacho kilionekana kipya ndani yangu, na ni mwelekeo gani ambao niliuona uko mbele yangu baada ya kuzaliwa kwa mara ya pili. Sio vibaya kukumbukia, na wacha leo iwe ni siku yetu ya kukumbuka, ili iweze kunipa. Kwa mfano, unajua mimi nafikiri nikusaidia hata na wewe pia. Watu tunafanyia watoto birthday na watu wazima pia wanafanya. Mtu anafanya birthday ana miaka 30 ama ana miaka 40 ama miaka 50. Mimi sisemi ni dhambi wala ni baya, ni nzuri sana. Lakini lazima uwe na malengo. Yaani sasa unarudi kuona nilizaliwa mimi katika ubinadamu huu, katika damu na nyama, na nilipozaliwa leo ni miaka 40, nimeachieve nini? Sio nimeenda kununua tu keki waite watu waje wakanywe soda, nasherehekea kuzaliwa, nasherehekea. Mimi hiyo ni tathmini yangu mimi ya kwamba leo nakumbukia nina miaka 40, lakini miaka 40 hii nime achieve nini? Nina mafanikio gani katika maisha yangu ya mwilini? Mafanikio yanaweza yasiwe ni pesa, mafanikio yanaweza yasiwe ni mali, lakini mimi nilizaliwa na nikajikuta nimepata ufahamu katika familia ambayo labda ni ya kichawi. Baba yangu labda alikuwa mchawi ama familia yangu ilikuwa maskini, na katika umaskini ule tumeishi kwa shida. Nafungua macho yangu, yani kwa maana naanza kupata ufahamu wa kiakili, naona shida nyumbani. Kwenda shule nikiwa na ufahamu wa kwenda shule, nimeiona shida nyumbani, mpaka hata nimeshindwa kumaliza shule, hata darasa la 7 sikuweza kufika. Kwa nini? Niliona shida nyumbani. Nilipopata ufahamu niliona shida nyumbani. Kwa maana hiyo, katika kumbukumbu yangu mimi ya kuzaliwa katika mwili, nakumbukia kitu gani? Lazima nakumbukia kile cha kule nyuma kutokana na kile kilichoko leo, kwamba leo mimi nina miaka 40, nimeachieve nini ambacho kinaweza kunionyesha ya kwamba kuna hatua niliyopiga katika maisha yangu ya kimwili. Mimi siwezi kwenda kusherehekea birthday wakati mimi sasa ni kibaka. Yaani natoa mfano, ni kibaka, sina mbele sina nyuma. Unaona? Nasherehekea naumia. Kwanza hata pesa kusherehekea kwanza naitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Naumia ndani ya moyo wangu kwa sababu tangu nimeliona jua mpaka leo nina miaka 37, nina miaka 45, nina miaka 50, sijaona mbele. Hiyo ni huzuni katika maisha. Sasa tunarudi katika maisha ya kiroho na nitaachia hapo sasa. Hapo ndipo nitakapomalizia, ili tutabaki na hiyo homa. Utatathmini, tutaomba, na ukienda nyumbani uendelee pia kutathmini. Ikupe nafasi nzuri ya kuendelea kusema na Mungu wako katika maisha yako ya kiroho, kwa sababu nataka uanze kuweka malengo mapya katika maisha yako ya wokovu. Na bila kukumbukia ile siku ambayo uliokoka, hautaweza kuyaweka hayo malengo. Utaendelea tu, utaendelea, utaendelea. Na ndio matokeo yake ndio hayo. Kila unapojiliwa unakuwa huwezi kujua kwamba umejiliwa, na wakati Mungu anataka kukutoa hatua fulani akupeleke kwenye hatua fulani, wewe huna taarifa kwamba umejiliwa. Kwa hiyo unajikuta kwamba miaka nenda miaka rudi, unacheza danadana katika eneo moja tu. Ukikimbia ukienda hivi mara unashangaa. Kuna ule mchezo wanaitaka, sijui ni mchezo gani ule, mtu anacheza na ngazi, wanapanda mara anashangaa ameliwa na nyoka. Kuna mchezo fulani ambao tunacheza zamani wa kwenye meza. Nishasahau hata jina lake unaitwaje, kwa sababu ni zile za zamani. Mtu anaenda, wanaenda, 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 alafu anakuta nimepanda ngazi, huyo amefika juu, amepanda. Dakika mbili tatu anacheza, ameshaingia kwenye mdomo wa nyoka. Anamezwa na nyoka, hajashangaa ameshashuka chini ya ile ngazi aliyokuwa amepanda. Ameshuka, ameteremka kiroho kupita hata kule mwanzo. Sasa hayo sio maisha ya wokovu, kwamba ni maisha yaliyokosa malengo, kwamba leo unapanda hivi, kesho unageuka hivi, leo unapanda hivi, kesho unageuka hivi. Na hapo ndipo tunapomsingizia shetani, ila leo utambue kabisa kwamba kuna kuishindania imani. Na kuishindania imani ni nafasi yangu. Shetani mweke pembeni, Yesu mweke pembeni. Ni maisha yangu mimi ya kiroho.
Kama jinsi ambavyo ninapokuwa sasa nimeshakuwa na akili mpaka ndo naenda kusherehekea birthday yangu ya kuzaliwa katika mwili, haya yalikuwa ni maisha yangu, ndio maana nimepata pesa kwa sababu nilihangaika mwenyewe. Hakuna mtu hata kama nimewaambia marafiki zangu walichangia, basi ni kwa sababu na mimi niliwachangia. Kwa hiyo nimetengeneza maisha yangu, nimetengeneza kwamba sasa na mimi nifurahi nikumbukie siku yangu ya kuzaliwa. Kwa maana hiyo ni kwamba hii inanihusu mimi mwenyewe, ndio natakiwa kuyaweka haya malengo, na Yesu hawezi kuja kuniwekea malengo haya, kwa sababu hapo ndipo panapokuja kuleta ufahamu katika maisha yangu ya kiroho kwamba niliokoka nikiwa naelekea wapi. Na katika kuitafuta hii siku ambayo ndio spiritual birthday yangu, basi nitafika mahali nitaweza sasa kuishi katika kila nukta nitakaokuwa naishi, nitakuwa naishindania ile imani kwamba sitataka kutoka pale. Kwa hiyo nitajikuta naenda mbele, naenda mbele, na yule nyoka anayemezaga watu hata nimeza kunirudisha chini kwenye mkia. Na atakapokuwa katika kujiandaa kwenye meza, hata kama nimefika pale mdomoni, Roho Mtakatifu atakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu ukishaweka malengo katika wokovu, itabidi uanze kuyaishi, itabidi uanze kuyatendea kazi, itabidi uweke discipline, ujijengee nidhamu ya kuyaishi hayo. Ni kama mtu wa biashara, nataka kufanya biashara yangu, nimeweka malengo yangu, lazima nijiwekee nidhamu ya namna gani ambavyo nitaishi katika biashara hii. Fedha zangu nikipata nitazitumiaje? Nitakuwa nawekaje? Nafanyaje mpaka ndio niweze kufikia hatua fulani? Kwa nini? Kwa sababu nina malengo katika maisha yangu. Kwa hiyo hiyo itanisaidia mimi kujidiscipline na kujiwekea nidhamu ya kusogea mbele, kusogea mbele. Kwa hiyo kuna kipindi fulani nilionekana kama nasuasua, lakini sasa kipindi hiki baada ya miaka 5, yule aliyeniona wakati nasuasua akija kuniona tena anione nikiwa niko mtu wa tofauti. Lakini hiyo inanihitaji mimi mwenyewe nitakaposimama mahali na kuanza kuishindania ile imani ambayo Paulo ndio aliwaambia wale watu, muishindanie imani. Baada ya yeye kugundua kwamba anapiga zigzag, anaenda huku anarudi huku, anaenda huku anarudi huku, hakuna kitu chochote cha maana alichokuwa anakifanya, japo alikuwa anafikiri kwamba anafanya. So sisi ambao tumeokoka, nimalize tu kwa kusema kwamba twapaswa kutambua wakati wa kujiliwa kwetu. Na kila itwapo leo, kila dakika, kila saa, kila nukta, kila mtu huwa anajiliwa kivyake. Ni kwamba mimi natakiwa kuwa makini sana, nifungue antena zangu za ulimwengu wa roho ili ziweze kuwa makini katika kunasa kwamba sasa hivi najiliwa katika lipi. Sio kusubiri. Neema ya Mungu itatosha. Nafikiri tukifika huko mbele tutaweza kuingia ndani zaidi. Sio kwamba nikae tu nasubiri sasa sijui fulani atafanya nini, sijui fulani atasema nini. Antena zangu lazima ziwe wazi kwamba mimi lazima niwe na connection na ulimwengu wa rohoni katika kule nilikoingia kwenye wokovu. Kwa sababu bila kuwa na connection katika ulimwengu huo wa rohoni, wokovu wangu hauna kitu na hakuna mahali unaenda, hausomi, dira yake haisomeki kule. Na kama dira haisomeki kule, ndio hiyo nasema kwamba utafika mahali utaanza kuishi katika wokovu wa .com ambayo watu wanaoishi nao. Lakini wokovu hapo ndio pale mahali mtu unafika mahali unaona watu wote wanaelekea huko, unasema nendeni kwa amani, mimi siendi. Kwa nini? Antena yangu imekamata kwamba huko siko kuliko sahihi. Sio kama unanielewa nasema nini? Ehe. Sio hiyo utakaa useme kwamba mbona watu wote wanaenda hivi, wewe tu peke yako ndio unataka kwenda hivi, wewe ndio una makosa. Si kweli. Sio kila mtu alimtaka Yesu. Yesu alibeba injili ya kweli, lakini sio kila mtu alimtaka. Na watu wote walipokuwa wanaelekea kulikuwa sio sahihi. Na kwa maana hiyo mimi pia leo hii lazima nihakikishe kwamba antena yangu inakaa wazi katika ile nchi, katika ule ulimwengu, katika ule ufalme ambaye mimi nimejiingiza ndani. Na kama nimejiingiza ndani, antena yangu ikiwa wazi itanasa. Itanasa sauti, itanasa kila kitu ambacho kinachonihusu na kinachohusu pia vitu vingine. Na pale nitakuwa kwa lugha ya leo ya kimtandao nitakuwa updated. Yaani nitakuwa niko updated, sitakwenda out of date, sitakuwa nyuma ya wakati, nitakuwa niko updated nikijua kila kitu kinachokwenda katika ulimwengu huo wa roho ambaye ni wa kwangu. Na hapo ndipo sasa kuishindania imani kuna maanisha kwamba kutokuishi katika misingi hiyo, ninakuwa tegemezi katika maisha yangu ya kiroho. Na nikiwa tegemezi katika maisha yangu ya kiroho, kuna hatari ya kutokufika katika safari yangu ninayoiendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tusimame ili tuweze kuomba kwa kifupi. Utatafakari mwenyewe na mengine utaenda kutafakari nyumbani. Kama nilivyosema, hiyo spiritual birthday yako Nenda tu katafakari nyumbani kwa umakini. Unaweza usipate nafasi ya kutafakari hapa, japo kwa haraka haraka unaweza pia ukatafakari, ukaona, ukaelewa ya kwamba mimi niliokoka na siku niliokoka nilikutwa katika hali gani, na hali hiyo siioni tena sasa hivi. Kwamba kuna kipindi ambacho niliona kabisa moyo wangu unampenda Mungu, lakini sioni tena sasa hivi. Kwa hiyo kama sioni tena, na maana mimi nimekuwa msanii. Wasanii ni wale wanao act, si ndio wanaitwa wasanii? Wanaigiza. Kwa hiyo mtu anaigiza, wewe ni mume wangu, lakini sio mume wangu. Kwa hiyo ndio unageuka kuwa msanii. Maana yake ni kwamba unayaishi maisha ambayo sio uhalisia wako. Na hayo maisha ambayo utakao kuwa unayaishi ya wokovu ambayo sio uhalisia wako hayawezi kuvuka mlango wa mbingu. Kwa sababu kuvuka mlango wa mbingu kunahitaji uhalisia. Kwamba ili tuweze kufika hapa tuna act kwamba wewe ni mume wangu. Ehe, wale tunapiga picha kwamba tuko kitandani tumekaa na wewe, sisi tunafanya nini? Kama vile tunafanya mapenzi. Lakini je, kweli tunaingia katika mapenzi? Kweli ni kwamba ni hapana. Kwa maana yake sasa, pamoja na kwamba tunaonekana kwamba huyu ndio mume wake katika picha hiyo, lakini kwa kweli sio mume wangu, kwa sababu kuna mpaka ambaye hatuwezi kuvuka, kuna eneo ambayo hawezi kunishika, kuna eneo ambazo hawezi kuniingiza hapo, kwa sababu yeye sio halisia mume wangu. Na wokovu huo unaosema wa kisanii ni wokovu ambao hauwezi kuvuka mlango wa mbingu, kwa sababu haujabeba uhalisia wa wokovu ndani yake. Sasa ili basi niweze kubeba ule uhalisia wa wokovu, ndio maana tunataka turudi kwenye spiritual birthday yetu, nikamtafute Yesu, wapi niliachana naye, ama ni wapi nilimkimbia, ama ni wapi niliona kwamba labda yeye amepitwa na wakati nikamwacha, nikamwambia hebu subiri subiri huko mimi niende. Sasa nimegonga ukuta na kutafuta Yesu narudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni nafasi ambayo ni nzuri, tutaomba kwa kifupi tu ili neema Mungu iweze kutosha. Mengine nataka uende ukaendelee kufanya homework nyumbani, kwa sababu hii ni kitu kinaendelea na nimeweka msingi sasa, lakini nikipata tena neema ya kusimama nitaendelea tu nayo hii tufike mahali ambapo ni pazuri. Lakini utaenda ukitafakari pia wewe nyumbani, wacha iende kizungumza ndani ya moyo wako kuhusiana na upendo wako wa kwanza kwa Kristo Yesu, kama jinsi ambavyo ulivyompokea na upendo ulionao sasa kwa Kristo Yesu. Unajiona kwamba kweli unampenda ama sasa mnaishi katika mazoea? Na hata katika ndoa za kawaida tu za kibinadamu, hayo ndio yanayovunjaga ndoa. Napofika mahali mume na mke wanaanza kuishi katika mazoea kwamba sasa wamekuwa ni kama vile hivyo, unakuwa ule uhalisia wa upendo kati yao wawili haupo tena, na ni rahisi sasa hapo mmoja wapo akaondoka, moyo wake akaupeleka kwa mwanamke mwingine nje, ama akaupeleka kwa mwanamume mwingine nje, kwa maana kwamba ndipo atakapokuwa anamuona msichana kule barabarani, moyo wake utakuwa unatafuta mahali pa kunasa, kwa sababu kule ulikokuwa umenasa kulishaachia. Na ndio pale unakuta kwamba mtu wa namna hiyo ambaye ameokoka ataanza kujikuta kwamba mambo ya dunia anayataka ajichanganye nayo. Kwa hiyo anatengeneza mazingira ya kuhalalisha vitu fulani fulani na kuona kwamba ni sawa, lakini si kweli. Kwamba kweli ni kwamba Warumi anasema sura ya 12 mstari wa kwanza kwamba msifuatishe namna ya dunia hii, bali mutoe miili yenu iwe dhabihu iliyo takatifu, ambayo ni safi, yenye kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi mimi nitoe nafasi kila mmoja aende mbele za Bwana akaseme naye kuhusu maisha yake ya wokovu. Unajua ulipookoka, kama unaingia kwenye rehema basi uingie tu wewe mwenyewe, mwambie tu Yesu, uko wapi mpenzi wangu, rafiki yangu wewe? Nimekuwa sikuoni, sikusikii tena hata ukisema. Sioni hata sielewi. Kuna wakati fulani labda nilikuwa nasikia sauti yako, ulikuwa unasema na mimi labda kwa ishara, ulikuwa unasema na mimi labda kwa neno. Sasa hata nikisoma neno lako naona kama vile sipati kitu katika hilo. Kuna mahali pameenda vibaya. Hilo sio jambo la kawaida. Kwa hiyo mwambie tu Bwana, nataka ule upendo wangu wa kwanza uweze kurudi. Leo nasherehekea, nataka nisherehekee siku yangu ya kuzaliwa katika maisha yangu ya kiroho. Na sasa naingia katika tafakari. Nenda mbele za Bwana wewe mwenyewe kwa kinywa chako. Hili sitaomba na wewe, omba mwenyewe. Ukishamaliza mimi nitaomba na wewe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, twajiweka wakfu mikononi mwako. Leo ikiwa ni siku ya kurenew maisha yetu. Haijalishi kwamba ni miaka mingapi niliokoka, ama mama huyu aliokoka miaka mingapi ama miezi mingapi, ama baba huyu aliokoka miaka mingapi ama miezi mingapi, lakini Bwana, leo imekuwa ni siku yetu ya kumbukizi ya kuzaliwa kwetu kiroho, ikiwa ni siku ambayo Bwana umetaka kuanza na sisi tena upya, ili Bwana tukaweze kuutoa tena ule upendo ambaye tuliukimbiza kwako, Ili tuweze kuupokea tena ule upendo ambaye Bwana tuliukataa kutoka kwako. Tukafika mahali tukafikiria kwamba tunaweza kwenda wenyewe, lakini baadaye tulikuja tukajikuta wapweke, tukajikuta wahitaji, tukajikuta tumepungukiwa, tukajikuta kwamba hatuwezi, maana kwako wewe katika ule utele hatukuweza kuona tena. Lakini siku ya leo Bwana, wacha neema yako itoshe kwetu Mfalme, kwa rehema zako ambazo Bwana anaziachilia kwetu saa hii. Ninaomba Baba ule upendo wa mwanzo Bwana ukaurejeshe tena kwetu. Upendo wako wa mwanzo Bwana ukaurejeshe tena kwetu. Baba, na ikawe siku ya kutukumbatia tena kwa upya Bwana, iwe ni siku ya kututengeneza tena kwa upya Bwana, ili tukae tena katika kifua chako, tukae tena katika mikono yako, tukae tena mabegani mwako Bwana, ili Bwana mikono yako ikatushike tena. Ule upweke ambaye tumekuwa tukiuhisi, ukavu ambaye tumekuwa tukiuhisi ndani yetu, Bwana usionekane tena, bali Mfalme, neema yako inaotosha ikatoshe kwetu, ili Baba katika neema hiyo tukakumbatiwe na wewe Bwana, ukatukumbatie Bwana, ukatukumbatie Bwana, ukatukumbatie Bwana. Mkumbatie baba huyu, mkumbatie mama huyu, mkumbatie kijana huyu. Orobosekerabashanda ribosakaramashanda oriantaramasaya riposekeramashanta okasakayamasanda. Baba yangu na Mungu wangu, tunajiweka wakfu mikononi mwako, tukumbatie tena kwa upya, tukumbatie tena kwa upya, tukumbatie tena kwa upya. Robo shakaramashanta. Asante Yesu, asante Mfalme, asante Mungu mwenye nguvu, asante Baba.